Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea kombe na tiba ya kumsahau alokuwa mpenzi wako. Kombe na dawa ya kumsahau aliyekuwa mpenzi wako ambaye bado yupo moyoni mwako. Ni jinsi gani ya kuweza kumsahau kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama itatokea umependana na mwenzio, hatimaye mwenzio ameamua kukusaliti, umejitahidi kurudisha mapenzi, ila mwenzio anakuona bwege kwa sababu unampenda yeye na yeye anampenda mwingine. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutaanza na upande wa kombe. Upande wa kombe unatakiwa uandae zafarani na utafute muda mzuri, muda mzuri wa kuandika hilo kombe. Usifanye muda wa kurudisha mapenzi au muda wa ndoa au muda mzuri. Unatakiwa ufanye muda mbaya, muda wa kiza, ufanye muda wa zohal kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni vizuri ufanye siku ya Ijumamosi, muda wa zohal. Inshallah, unatakiwa uandike herufi moja ya abjad, herufi ye, utairudia mpaka mara 66 kwa manuizi. Baada ya hapo, kombe hilo utalitumia kunywa na kujipakaza kwa muda wa siku 7 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa manuizi ya kusema ya kwamba wewe fulani, wewe fulani, wewe fulani, utalirudia jina lake mara 7, kisha utasema nataka roho yangu iwe nyeusi kwako, ni kusahau kabisa, roho yangu iwe nyeusi kwako, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha hilo kombe utaendelea kutumia asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, na kama utakuwa upo nyumbani tumia asubuhi, mchana na jioni kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, hivi sasa tunaelekea kwenye dawa. Dawa unatakiwa pia uandike jina la huyo mlengwa wa zilipendwa zako ambaye anashindwa kutoka moyoni mwako. Utaandika jina lake kwenye karatasi nyeupe. Utaandika jina lake kwenye karatasi kwa wino mweusi, kwa kalamu nyeusi. Baada ya kuandika karatasi hiyo, utaweka Karatasi utaweka kwenye kopo. Baada ya kuweka kwenye kopo, utatafuta sufuria iliyozeheka yenye mashizi, kisha utakangua hayo mashizi kutoka kwenye hiyo sufuria, utachanganya hapo kwenye hilo kopo. Baada ya hapo, dawa yako tayari kwa matumizi. Unatakiwa uitumie vipi hiyo dawa yako? Hiyo dawa yako unatakiwa uitumie vipi? Utatumia kwenda kuitemea mate. Utaitemea mate kwa idadi ya mara 7. Kila ukitemea mate unasema, wewe fulani, kuanzia hivi sasa nataka roho yangu iwe nyeusi kwako kama ilivyokuwa nyeusi hili sufuria. Roho yangu iwe na kutu kwako, ni kusahau kabisa. Utafanya hivyo asubuhi, mchana na jioni kwa muda wa siku 3 mpaka 7 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukifanya dawa hii utamsahau huyo ex wako kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, wa billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.